Yule mwanangu ndiye mwenyewe yule babu.
Oya, mwingine Konjetv babu, yule demu anawaka na siku hizi.
Mtoto kanona nona kajizia nyama.
Mjukuu wangu Hoza,
Naam babu.
mimi nataka nikueleze jambo la msingi mdogo wangu. Najua wewe kama jinsi unavyojua tangu umezaliwa na baba yako ni wewe peke yako.
Nafahamu hilo babu.
Mimi kama unavyojua baba yako umemzaa huyu, na ulipozaliwa tu wewe mjukuu wangu, na baba yako akaondoka, baba yako akatoweka mjini. Sijui ana jambo, anaumwa mzima au ana nini, si salamu, si habari. Sasa wewe umeshafikia umri wa kuoa, oa upate mwana bini kifaru, mjukuu kifaru, kama fedha mahali nitakulipia mdogo wangu. Si unaona ng'ombe hawa hapa, wanielewa?
Babu, mimi nimekuelewa lakini nahitaji muda wa kufikiria swala hili.
Lisichukue muda,
Sawa babu.
kwa sababu wakati unazidi kwenda. Nataka upate mke, uzae mwana, uzae wana, uongeze ukoo. Baba yako kazaliwa mmoja, wewe umezaliwa mmoja. Sasa utaishije hivi hivi na mtoto na watu wawili? Nataka uongeze mtoto, uzae mtoto, uongeze ukoo katika family.
Mimi nimekusikia na nitajitahidi kufanya hivyo kwa sababu wewe ni mzee ambaye umenilea.
Nashukuru,
Kwa hiyo siwezi kupinga maamuzi yako.
fanya hima.
Na kuahidi hilo mzee wangu.
Asante.
Mambo jamani, za siku.
Poa mzima. Nzuri.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Mama.
Ndio umekuwa hivyo.
Umekuwaje?
Umepungua.
Shoga yangu we acha. Shamba shamba na wewe.
Kazi.
Shoga yangu wewe ndio umependeza. Umependeza shoga yangu yani.
Asante. Mjini hivi kawaida. Kawaida sana tena. Kwa huku nyie ndo mnaona ajabu.
Sijui mwaka gani.
Ndio hivyo kawaida dada.
Sijui mwaka gani. Takuja niende huko Dar mimi.
Safi. Safi Rose, ujambo? Wewe ndo umekuwa bonge au uendi shamba wewe?
Jambo kweli.
Naenda shamba, nalima, upo tunakula mahindi wenzio, tunakula karanga kwa raha zangu, ndio maana nanenepa.
Na kazi ya kuninyonya mwili tu huyo.
Na kunyonya kweli.
Dateli mkubwa jalala, kwani ulikuwa hujui?
Una na mdomo siku hizi ndo naongea hivi.
Mama wewe acha kama hilo jalala.
Yaani yule demu kwa hapa kijijini na Hakuna demu kama yule. Mimi nakwambia toka kwanza, yani kumtathmini pia inakuwa ni issue. Kwenye ndio majipeleka kupeleka, yani unakuta sema sio kesi.
Mtoto kaiva sasa hivi yule.
Yaani huwezi kumlinganisha na demu yote huu mtaa wote huu, kijiji kizima hichi. Mtoto anaita kabisa, mtoto anawaka, mtoto anang'aa. Jini ya kuongopi babu. Si mchezo. Aisha anawaka sasa hivi, afu mwakao wewe sio na nini.
Oya. Hivi hii mada niliyoisikia hapa ni kweli au?
Sasa hujasikia kipi hapa babu? Tuongea hapa muda wote hapa, wewe uko hapa hapa, sisi tuko hapa hapa. Sasa kipi hujasikia?
Kwa sababu kuna sifa za binti nimezisikia hapa mnazidiskasi. Kwa sababu wewe mwanangu nakujua wewe. Wewe mwamba nakujua wewe. Ndio maana nikauliza hivyo, na maana ujue. Sasa hebu mimi nataka huyu binti hapa, yani jinsi mnavyomzungumzia yani ni kweli yuko hivyo au tu ni mbombo zenu?
Oza sikia mwanangu, mimi sikutanii. Yule demu pia kwanza pia chombo imeingia.
Ama kweli wanangu, Mungu akutoka Mungu kawaombea.
Anza misali.
Kwa sababu gani? Yani jana babu amefoka kinoma yani. Oh, unakaa tu ndani, ueleweki, umri unaenda, fanya mpango utafute mtu. Sasa vitu wanavyoniambia bado sijajua mwanamke gani mwenye vigezo.
Kwa hiyo mwanangu wewe unataka kumuoa Aisha.
Ah, hilo babu sio la kuuliza.
Ah. Mwamba na feli. Oya, pale sio sehemu ya kwenda mtu kama wewe.
Kwanza wewe hawezi kukubali yule hivyo ulivyo.
Sikizeni niwaambie kitu kimoja wanangu. Sawa? Mimi najiamini. Babu nataka nimchukue mtoto.
Yule mtoto umpati mwanangu. Yaani umpati ngo.
Achana naye tuenzetu baba.
Yaani ukweli ndio huo mwanangu. Yule wewe umpati. Yaani umpati ngo yule. Kwanza mtoto vile alipo wewe si anzia wapi? Hapo watunisha babu watamba, oh mimi nitamuoa. Yule uoi babu. Ah.
Sikizeni niwaambie wanangu, umeona? Mimi hapa nitahakikisha yule binti nampata. Mama yangu pia.
Oza mimi nakujua Oza wewe. Yule umpati ngo. Mimi nakujua babu wewe.
Fresh.
Ila fresh mwanangu.
Ila mimi naambiaje tena, nitahakikisha yule binti nitampata. Baridi nyene ndani, mimi nipo hapa.
Binti, hebu binti nakufananisha haya za siku.
Nzuri.
Mbona umepotea sana? Ulikuwa wapi binti? Muda mrefu hujaonekana kijijini hapa.
Nilikuwa mjini.
Ulikuwa mjini? Ah, kumbe mjini kuzuri eh? Mjini palea eh? Naona umependeza. Au karibu sana binti.
Asante.
Karibu sana. Sasa waelekea wapi na sumu hiyo?
Dukani hapo
Kwani dukani? Itakutosha hiyo?
Yatosha hivyo hivyo.
Ah. Chukua. Binti, sijali sana eh?
Haya, asante. Asante.
Eh.
Ah, mama Ugumba.
Ah, vipi yani?
Salama, shikamoo mama.
Ah, marahaba tu vipi yani?
Salama.
Hebu nisaidie kwanza ili dude maana wewe.
Hebu njoo kwanza tukae. Njoo, njoo.
Haya kuna yapi tena maana una mtu kila siku una mtu.
Njoo, njoo mama, njoo.
Sogea huko kidogo tuje tukaanguka. Haya niambie kuna mpya gani?
Mpya ipo, najua mama wewe ni msaada wangu, mambo mengi unanisaidia mama.
Nakusaidia sana na mimi wanisaidie.
Najua kwa hili utanisaidia mama.
Na hilo naona litakuwa kubwa hili.
Na najua tena
Maana sio kwa pushe pushe zako ninavyokujua mwanangu. Haya nipe.
mama Aisha.
Aisha. Aisha huyu huyu. Alokuja juzi. Haya akafanya nini?
Nataka kumuoa mama.
Wataka umuoe. We mtu kaja juzi. Umemuona juzi. Wajua huko mjini alikuwa akafanya nini? Mpaka leo aje atakurupukurupu atakaumuoe. Eh? Kweli?
Moyo mama umempenda mama.
Ah, sio moyo.
Moyo umemwona yeye.
Sema hivi mwanangu, matamanio mama, matamanio ndio yamemchagua. Sasa sikiliza mwanangu, nikwambie. Umenielewa? Mimi popote na nikienda hapa leo kwa Aisha nikimwambia apindue. Ila hebu subiri, mtu kaja juzi. Eh? Hujamjua huko kafanya nini mpaka kaja. Wajua kafanya nini? Uzuri ule aliokuwa nao kwa nini asikae huko mjini? Kaja hapa, wajua kaja fuata nini?
Mama, mimi naomba unisaidie.
Ndio nakusaidia mwanangu, ila na mimi nakusaidia wewe. Kaa tulia kwanza, muangalie kwanza mtu mishemishe zake. Ukitoka hapo sasa ndo na wewe watupa nyavu zako. Umenielewa mwanangu?
Sawa mama, nifanyie mpango.
Eh? Ah, sasa ndo unakuwa mnyonge kiasi hicho. Eh? Kisi.
Kama hivyo.
Basi baadaye uje nitakakutume.
Haya.
Ah, usiwe mnyonge hivyo.
Ah, Teddy. Sasa unapitaje kama tuonani rafiki yangu?
Mawazo, mambo.
Ah, nini sasa fresh niambie.
Niambie dogo.
Fresh. Ah, wapi saizi?
Nda nyumbani.
Sasa sikia nikupange. Mimi najua Aisha yule pale rafiki yako, si ndio?
Rafiki yangu ndio.
Sasa kama Aisha rafiki yako, mimi nilikuwa nataka niende ukampange, yani umpike mtoto apikike. Aive, yani aelewe.
Nikampike.
Sasa sikia. Yaani ninapozungumza ukampike usijifanye kama sio mtu mzima, wewe unaelewa kila kitu. Nenda kampike umjaze mtoto aelewe. Mimi yule du nimemuelewa kinoma.
Yaani wewe mimi nikajua una akili, kumbe ndo mtupu kabisa kichwani mwako.
Wewe vipi wewe? Hebu sasa usipige kelele hapa tutaelewana. Oh, ongea na
Sio nisipige kelele, wewe huwezi kunituma mimi nikamfuata Aisha nikutongozee. Kwani mimi sio mwanamke? Hivi una akili wewe? Eh? Mimi sio mwanamke, sina hadhi. Kumbe nataka nitume kwa Aisha, mwangalie kwanza vile alivyo. Kwani mimi sio mwanamke?
Teddy, Teddy, oya, Teddy.
Hebu kwenda huko.
Mambo Aisha.
Poa, niambie.
Safi mzima.
Mzima.
Wapi uko sasa?
Naelekea hapo kwa rafiki yangu.
Ah, sasa Aisha, samahani kidogo kusimamisha hapa.
Mhm. Mm.
Ah, Aisha.
Mm.
Yaani mimi najua toka umefika hapa kijijini, kila kijana, kila mtu anayekuona, Aisha njoo, Aisha njoo, Aisha njoo. Ila sasa nikupe siri moja.
Mhm.
Yaani wale vijana wote mimi ndio nawafanya wanapendeza.
Mm.
Mimi ndio na keshi. Yaani mambo yote mimi ndio namaliza. Akija mtu wewe niazime hichi nivae. Mimi natoa nini afu nimtoe kidogo. Au sio bwana?
Mhm.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ila samahani lakini mimi nilikuwa naomba tuwe wachumba. Yaani mimi na wewe tuwe mtu na mchumba wake.
Ila nyie.
Sisi tumefanya nini Aisha? Yaani hao wengine waongo mama, tulia hapa. Yaani hapo utapata nitakupetipeti wewe, kila kitu mimi nakupa. Yaani hao wote hao waongo waongo tu wanakudanganya.
Basi sasa tutaongea baadaye.
Aisha. Haya bwana.
Bado sijasahau bado nipo yani. Nimerudi kwenye shida zetu. Nimerudi sasa, nitafanya ndo maisha yetu. Tulipozaliwa huku tahangaika, lakini huku lazima turudi.
Jamani, punguzeni story, hebu fanyeni kazi jamani.
Wewe nawe ushia.
Hapana, story nyingi sana.
Hebu songa kuni tuondoke. Akiona wenzio na
Warembo, amjambo? Marahaba, ujambo? Aisha mwanangu. Kama siku mama. Hebu njoo mara moja. Siku nyingi mama. Haya mwanangu, hebu sogea kwanza. Haya mama. Haya za masiku.
Nzuri.
Maisha ya kwetu kijijini wayaonaje?
Kijijini pako vizuri, hata hapajabadilika sana.
Vile vile na kama vile unavyotuona mama zako tuko vile vile.
Kabisa. Mko vile vile mama zangu.
Mimi habari zote ninazo mwanangu, kama wewe upo hapa kijijini. Umenielewa mama?
Ndio.
Japokuwa sura kwa sura ni leo ndo nakuona, lakini habari kwamba wewe upo ninazo. Sasa mwanangu, wewe hapa una
Yako vizuri.
pako vizuri. Umeona vijana hapa mama?
Nimewaona kabisa.
Ehe, vijana walivyo, wakiona mtu kaingia kijijini basi ni sasa mwanangu, nakuwasa kama mama yako. Umenielewa?
Ndio.
Uangalie, utaangalie yupi sahihi na yupi ehe.
Sio sahihi.
Tena ukae makini, sio yoyote anaokuja waone kwamba mimi hawa wananifuata, mimi mzuri, mimi hivi.
Sawa.
Angalia sahihi ni yupi.
Ndio maana.
Umenielewa mwanangu eh?
Kuelewa.
Haya, karibu sana. Haya haya, warembo jamani. Basi sione oh, mama Ugumba leo katutenga. Nimemisi huyo. Haya, na mimi niletea hata kuni moja moja.
Aisha, napenda kwanza kushukuru kwa kusikiza wito wangu. Wangali sijui uendapo kuna umuhimu gani kwako, ila kikubwa Aisha, napenda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke mrembo sana na una vigezo vyote vya kustahili kuitwa mrembo.
Asante sana.
Nashukuru kusikia hivyo. Kiukweli kuna kitu nahitaji nikwambie, angali sijui mapokezi ya moyo wako atakuwaje, lakini siwezi kuficha maradhi angali naumia moyoni, na isitoshe sioni sababu ya kuzidi kubaki kukaa kimya. Aisha, nimejikuta nikikupenda sana kwenye moyo wangu. Mwanangu, nahitaji uwe mchumba wangu.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba unipe muda kidogo nifikirie.
Sawa, siwezi pinga maamuzi yako.
Haya basi, poa, baadaye.
Yaani nilipotoka asubuhi nilifikiria wewe utaweza kufanya usafi hapa, lakini imekuwa tofauti. Sio ulikwenda wapi?
Yaani mdogo wangu ndio hata kuniambia muda bado. Nimeamka asubuhi, kumbe miogo nije tuchemke tunywe chai.
Aisha, mambo.
Poa.
Nimekuletea kijimzigo kidogo cha kuni hapo, ukusaidia saidia pale jikoni kwenye maandalizi yako ya kupika.
Asante. Karibu.
Kwa zunguke.
Vipi, umempatia pesa huyo?
Sijampatia hata pesa.
Mbona umeleta kuni hapa nyumbani?
Sijui mwenyewe kajisikia tu. Nitakataa?
Au ni shemeji nini unaamua kunificha?
Hapana, sio shemeji yako. Hawezi kuwa shemeji yako.
Haya bwana, kama unanificha acha nielekee ndani. Ufanye basi michakato ya kupika.
Usijali, usijali ndugu yangu, napika sasa hivi hapa unakula. Nakujua wewe tena.
Binti, una hali gani?
Salama, shikamoo mzee Kifaru.
Marahaba. Ah, binti, habari za siku.
Salama.
Kumbe unaishi hapa?
Eh,
Ah, ndio. Hawajambo wote hapa.
hawajambo.
Kwa hiyo uko katika harakati za usafi wa asubuhi asubuhi.
Eh, nafagia fagia.
Maana usafi mazingira ni wajibu na mazingira yanaleta afya kwa Watanzania.
Kabisa.
Lakini ukiwa umechafuka chafuka na nini, hizi wanang'ata na nini, mambo sio fresh au sio vipi eh?
Kipendezi. Kweli.
Ubarikiwe sana.
Haya.
Haya binti, napita mimi.
Haya, karibu mzee Kifaru.
Asante sana, asante binti. Asante. Hoza babu, hoza, njoo babu.
Ah. Mzee Kifaru.
Ah, asante. Oh babu, tena nimekufurahia maana unajua bwana ibada linachafuka sana hili.
Ah. Eh. Eh. Ah, kweli babu bwana.
Lakini sasa unajua yule ng'ombe mkubwa si unajua ni mbovu bovu yule, anauma umwa.
Eh.
Sasa chukua ile dawa, si unajua kuchanganya changanya, changanya, alafu mtibu aendelee kuwa na afya nzuri.
Nafahamu mzee wangu, nafahamu.
Unajua mfugo ni afya. Mfugo ni afya.
Sawa babu, mimi nimekuelewa, nadhani unachokisema wewe babu, mimi sikipingi kabisa.
Sawa sawa.
Naam babu.
Haya, mimi niko round.
Mzee Kifaru.
Wale niko round baba.
Haya babu, ngoja mimi niendelee.
Basi endelea.
Na usafi mara moja hapa.
Ah, mwenyewe nyali wangu. Mambo hapa, hali yako? Haya, nitakupotea. Naadimika kama ng'ombe na jitu. Kweli? Ah, hongera sana. Alo, nimefurahi kuona. Haya, wapi?
Aisha. Aisha. Karibu. Naona mtoni. Naona naelekea mtoni. Naona naelekea mtoni. Wala sija. Aisha, taratibu eh? Naona mtoto kitu.
Bwana Hoza. Nimekuja mtoni hapa kufua. Vipi?
Aisha. Hili ni jukumu langu. Napaswa mimi kulifanya, wala usijali.
Haya, sawa.
Nani?
Wewe nawe. Kwani kumjui mdogo wangu Zungukia?
Ah. Za shemeji yangu kumbe.
Eh.
Basi wala usijali.
Zungukia hizo.
Samahani lakini kwa kukuuliza hivyo eh.
Hata usijali. Sasa mimi ngoja nikuache nipeleke maji nyumbani.
Unaenda nyumbani? Wala usijali.
Haya, bye.
Haya mama. Mimi nipo hapa namalizia malizia eh.
Haya.
Binti, haya ni siku mbili.
Nzuri.
Na bahati nawe mzee wangu kuonana. Juzi nikakukuta dukani, baadaye nikakuta nyumbani pana kwa hapo ndipo nyumbani eh?
Eh, pale ndo nyumbani kwetu.
Hapo ndipo nyumbani. Asante. Sasa nilete posa, maana ninapenda nioe msichana wa kuniletea kizazi kipya. Maana mimi na wajukuu tu, na mimi kama unavyojua pale nyumbani kuna ng'ombe, kuna mifugo kadha wa kadha, kuku, bata, mbuzi, kondoo, njiwa. Sasa hakuna wa kurithi, na wajukuu nao wajukuu wameshakuwa na nyumba, watakuwa na nyumba zao. Sasa nataka nipate kizazi kipya kutoka kwa binti. Sawa eh?
Mshikaji wangu, hichi kinyang'anyiro kimenishinda. Naona napoteza muda wangu tu. Majeshi mehamishia kwa Rozi, Aisha ameshinda.
Mimi si nilisema hapa Kisu. Nilisema hapa na wewe umeanza. Sababu mimi nilikwambia Aisha kama mimi ndo wa kwanza kumuona lazima nifanye kweli. Yule mimi siwezi kumwacha. Alafu tayari mshaanza kujipunguza mmoja mmoja. Yaani umeanza wewe, mwingine pia anafuata. Sio wewe tu. Yaani sio wewe. Hapo sasa sikiliza nikupanga. Mimi yule mtoto nachukua kazi. Yaani wote jumla jumla yani sibakishi mimi. Si unajua zangu. Naweka nacheza hiyo hapo mikakati. Sasa hebu vuta picha kwanza. Siku ile nimetia mijikanzu yangu nini ile kama toto la Kiarabu nini. Ili lemba mimi sivai ili mwanangu, ili napiga chini. Nikipiga lingine hapa. Hapa nyuma kuna yule jamaa yule. Kasimama yule mwamba yule. Fresh yani ile mtoto yuko hapo. Oya, na vile ilivyokuwa tolotolo nini yule kama twiga fulani hivi. Oya, kijiji kizima kitatingishika hichi. Alafu kitajua kwamba Dobi nani? Dobi nani?
Yafurahisha maneno yako kama kweli yani.
Kaa hapo hapo sasa mwanangu. Mimi sikufichi. Yaani ninachokisema kama nani atatokea akamchukua Aisha babu?
Sikia nikwambie babu, yule mmeona anafuatiliwa na wingi. Alafu isitoshe, si unakijua kile kijibabu kile kinachopenda wadogo watoto wadogo wadogo. Na muonga hela, wewe una hela utampataje wewe?
Kisu hapo umefeli babu. Mzee gani anaweza kumsababisha mtoto kama yule? Huo sasa uchawi au maneno ya mkosaji babu. Yaani wewe kama umepigwa na chini, tulia.
Si tupo hapa tutaona.
Tupo mwanangu, tupo, mimi nakwambia. Yaani nakwambia, yaani yule mtoto. Haya, sina muda mrefu babu, mtakuja pale mtafinya bunga nini fresh.
Vijana naona haya mambo
Mzee Kifaru.
Mzee Kifaru.
mwenyewe wa kutumia poa za
Upo mzee?
Shikamoo.
siku, marahaba. Mnaadimika kama jicho la siafu.
Mzee si tupo.
Muonekani bwana.
Tupo mzee, si acha tuwai hapo.
Kweli? Haya basi, okay.
Ah,
Na
Haya bwana
sawa.
mimi nawahi kidogo.
Kifaru.
Okay.
Mzunguka. Naona leo umefurahi kweli kusalimiana na shemeji yako mzee Kifaru.
Yaani yule mzee awe shemeji yangu mimi kwa dadangu. Yaani mzee yule.
Ajabu nini? Yule ni shemeji yako. Kila mtu ajua hapa mtaani kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui.
Yaani yule mzee awe shemeji yangu mimi.
Shemeji yako ndio, watu wote hapa mtaani wanajua kama mzee Kifaru shemeji yako. Wewe unachokataa kataa kitu gani?
Dadangu hawezi kuwa na mahusiano na yule mzee.
Unalo.
Ampeleke wapi?
Eti mzee Kifaru ni shemeji yako.
Mimi nimeenda, nilikuwa napeleka marejesho. Nimeweka marejesho yangu tu ambao kuna mtu hajalipa marejesho. Sasa basi mimi kwenye kikundi, yani nilikuwa pale pale nimefanya kupeleka hela tu ya marejesho.
Mama ugumba huyo.
Hebu subiri baadaye.
Sawa.
Mara baadhi pia.
Sawa.
Naona bwanangu umeamua kushukuru Mungu.
Waona hii miguu? Hii miguu alikuwa ya kwako.
Sasa hiyo yashangaza. Miguu hiyo ya kwako na kati mimi na ya kwangu hiyo vipi?
Yaani namaanisha hivi, alikuwa anaja kwako.
Haya karibu mwanangu, na mimi naenda hapo kuna mtu anatusumbua kwenye marejesho, ulikuwa unafuatilia marejesho.
Alikuwa nikuja kukwambia lile swala limeishinda.
Kwa umeshukuru Mungu. Umeshukuru Mungu kabisa?
Mmeona niachie ngazi.
Nilikwambia baba, angalia kwanza, mchunguze utaona. Umeona sasa? Sasa vizuri. Nilikwambia mwanangu, wanawake hawa unatizama kwanza. Sivyo sasa? Sahihi atakuja. Yaani Mwenyezi Mungu anaona anakuambia yule akasema mke mwema atoka kwa Mungu. Kwa hiyo mke mwema atoka kwa Mungu.
Ndio.
Umesikia baba? Kwa hiyo wewe usijali, mimi nafuatilia marejesho yangu papa.
Rozi. Samahani.
Ila samahani. Kwanza Kisu, yaani umeshangaza siku ya leo.
Kwa nini?
Makubwa haya leo. Wanaume wote hapa kijijini afahamika. Tangu Aisha ingie hapa, kila mwanamume ni Aisha Aisha. Na kushangaa wewe Kisu leo eti Rozi. Kuna maajabu gani?
Sikia. Kila ndege hutoa mti upendao. Haijalishi, japokuwa kuna miba na majani kibao. Lakini mimi moyo wangu umekupenda wewe. Yaani later ningekuwa moyo ni movie, ningefungua uone jinsi gani ninavyokupenda kwa kweli. Na ingekuwa ni kitabu kiliosheheni hadithi nzuri ya mapenzi, basi ningekupa ili ukisome na uone jinsi gani kilivyosheheni hadithi ya mapenzi mimi na wewe.
Au umenipendea huu mapepe wangu na mcharuko mcharuko wangu uliokuwa nao.
Haijalishi, mimi nimeshakuchunguza na nitakubaliana na wewe.
Sasa Kisu, ndo nakwambia kitu. Sawa? Maneno yako ni mazuri tena yamenifurahisha. Lakini nahitaji muda kidogo wa kufikiria ili nikupe jibu lako lililo sahihi. Tena haswa kwa vile umeniambia umenipenda na huu ucharuko wangu. Wala usijali wala usishaka kwenye jibu lako.
Asante, lakini naomba usiniangushe.
Usijali.
Sasa wanangu, yani nyie mjiandae. Mimi nishamaliza kila kitu. Mimi nilimiambia yule demu akitia maguu hapa, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kabisa kufanya maajabu. Mimi nishamuita mtu nishampanga. Alafu kashanielewa. Huu mwamba umeona? Sio kisu sio nini. Huu kashasaliti amri. Yo mimi siwezi. Nameachia nyie. Malizeni. Sasa sijui wewe mwenzangu unataka kusema lipi hapa. Mimi najua nawe ushashindwa pia.
Hivi mwanangu, mwanao kashaanza ni vitu hivi.
Unajua nini?
Hakuna
Kipya au kigeni sijaona kilichozidi, labda ni huo weupe. Kama wasichana hapa kijijini pia wapo. Kwa hiyo umeona niachie ngazi.
Huyu mwanao sasa ndo kaongea kitu. Hivi mimi naitwa mjukuu wa Kifaru. Mzee nani? Hivi unajua maana ya kifaru? Unajua maana yake?
Yaani kifaru ni kile kikubwa kile ambacho kwenye kanda za Van Damme zile. Unaona sio anakitumia. Sasa yule ni mzee Kifaru, yule ni mkubwa wa kijiji hichi. Alafu mimi ni mjukuu wake. Labda kikubwa tu niwaalike kwamba muda wowote wakati wowote mnaweza mkasikia kelele hapa kwenye kijiji au kukaingia wageni kutoka tofauti tofauti sehemu za sehemu tofauti tofauti. Alafu chengine nataka nifanye kitu hichi. Ndio wewe mwanangu. Ingawa unaongea sana lakini wewe mwanangu. Wewe mwanangu. Sasa swala la kuvaa yale vikanzu vikali nitasimamia, nataka tuvae sare. Yaani nyinyi mkae nyuma ni mimi nikae mbele, nyinyi mkae wapi? Aisha, natumaini tangu nikwambie ombi langu ni wiki mbili zimepita. Fahamu kiasi gani nakupenda Aisha. Fahamu mimi naumia. Fahamu nakuhitaji uwe mke wangu wa ndoa. Vipi kuhusu jibu langu Aisha?
Hoza. Ila nahisi kuna kitu hakiko sawa.
Aisha, unahisi nini? Toa fikra potofu kwenye kichwa chako. Jaribu kuwa na amani. Sijui hata nikakusindikiza.
Datedi dada yangu, mimi kuna jambo nataka nikwambie, sawa? Kuhusu huyo shoga yako Aisha. Upo hapa kijijini, Aisha amekuwa gumzo tangu amefika hapa kijijini. Aisha yeye ndo anaonekana mwanamke. Sasa basi nakwambia kama ushauri tu ukamwambie, hapa kijijini wanaume wote ni magumegume. Upo. Kwa hiyo akijifanya jana moto mkali atagumuliwa. Nimemaliza mimi, nasema tupo
Alafu kweli shoga yangu, siku zote ukikaa karibu na mwalimu lazima nawe utanukia.
sasa hivi.
Hivyo shoga yangu, sio tukwambie kwa ubaya, tukwambia tu vizuri tu, kwa sababu tukupenda, kwamba njia anazopita mwenzio ukipita na wewe tu basi tutakukosa. Hatukwambii kwa ubaya, tutakwambia tu vizuri, kama ndugu zako, kama mimi, kama shoga yako.
Sikieni niwaambie ndugu zangu, huyo Aisha anayeongelewa Aisha ni story tu za mtaani watu wanaongea, na kwa sababu karudi kutoka mjini, basi kila mtu atamtia mdomo Aisha Aisha. Sawa, hata kama ndio anamtongoza ndio, lakini hana mambo hayo. Aisha namjua mimi.
Sio kweli shoga yangu, kwani si wenyewe tunaona au vipi shoga yangu?
Nasema vipi, nimemaliza. Kuja kwanza nini?
Mzee Kifaru.
Babu Hoza, sasa vipi swala langu, swala ni tulishalizungumza kutafuta mke, muda unazidi kwenda. Siku ile nimekwambia sasa yapata kama wiki tatu kama mwezi unakwenda, sasa hujaniletea jibu. Sasa nikueleweje?
Mzee Kifaru, swala lako nalifanyia kazi.
Ndio, asante.
Na isitoshe muda sio mrefu nitafanikiwa.
Ehe, umeshapata mlembo
Kuna kajisichana sichana fulani fulani, ila bado hakajakaa vizuri.
Kalemu, ulete mke wa uhakika, hata ukitembea naye njiani kwambia mshenzi ana mke.
Ulete mwanamke wa jicho hapa, sio mwanamke wa wasiwasi. Uliwe. Asante.
Mzee Kifaru, najivunia sana kuwa naye babu yangu.
Asante babu. Asante. Na mimi nakubali kuwa na mjukuu kama wewe ambaye unanitii, unanisikia.
Shoga yangu Aisha. Hapa kijijini imekuwa ni gumzo juu yako wewe.
Gumzo la nini tena shoga?
Kila siku ni wewe. Oh, Aisha, Aisha malaya, Aisha malaya.
Mambo hayo yametokea wapi?
Ndio hivyo shoga yangu.
Wanaume wale tamaa tu shoga yangu. Ni kweli wanaume wananipata, lakini wanaume tamaa. Sisani sina nilomkubalia hata mmoja. Ninavyokuambia.
Shauri yako mimi nakwambia hapa kijijini kumeharibika shoga yangu. Unajua kuharibika? Kumeharibika na wewe hujui tangu uondoke kipindi hicho.
Uniamini kwa hiyo mie. Teddy.
Haya bwana, kama ni ya kweli unayoongea, unajua mwenyewe kwenye moyo wako. Kama ni ya uongo unayoongea, ni wewe mwenyewe kwenye moyo wako.
Huo ni ukweli kutoka moyoni mwangu. Mimi nakwambia kama rafiki yangu Teddy. Sina nilomkubali hata mmoja, ni tamaa zao tu wanaume, mimi nawajua. Nishakutana na wanaume zaidi ya hawa hapa kijijini. Kwa hiyo hawanisumbui. Wanaume wana maana wa maana wenye akili zao. Sasa uchafu unisumbue mimi? Kweli Teddy.
Haya shoga yangu.
Mwanangu, vipi hali?
Salama shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama tu.
Mzima upo?
Mzima. Nipo.
Naona siku hizi umekuwa adimu baba.
Hamna.
Ujue mwanangu wewe ni mstaarabu.
Ndio.
Tena mstaarabu kweli, waheshimika hapa kijijini. Sasa mbona dadako unajua anakuharibia sana sifa yako?
Dada
Si Aisha?
ananiharibia kivipi?
Hujaelewa tuseme haya Aisha huyaelewi?
Hapana.
Tuseme hujasikia hata chembe chembe ya kusikia kabisa.
Hapana, mimi sifahamu chochote.
Ufahamu chochote? Dada yako hapa ni Aisha, kila mtaa ni Aisha, wanaume wote ni Aisha. Aisha, Aisha. Usikii kweli? Wala hujataka kupata tetesi.
Kwa hilo nimepata kusikia, lakini si habari za kweli, wanamzushia.
Kwa hilo mwanangu hata. Kwa sababu azushe mtu mmoja, wawili, watatu. Watu karibuni kijiji kizima wote ni Aisha, Aisha, Aisha. Bado wanamzushia.
Kwa hilo mimi nafahamu, ila najua tu wanamzushia, si habari za kweli.
Watu hawawezi kuzusha bwana, azushe mtu mmoja, watatu, wanne, wote wamzushia wao tu mwanangu. Hebu kaa naye chini. Umenielewa vizuri? Ujue wasichana umri ule akishafika umri ule wanakuwa wanavurugukiwa. Umenielewa vizuri?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo kaa naye chini, zungumza naye, atakuelewa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Msichana mzuri yule wa kukaa na mumewe jamani.
Naona unawahi kupiga pika matembele.
Mwanangu si wajua tena damdamu.
Naenda mpikia mzee.
Damdamu kuongeza so mpaka mwende kwa daktari huko.
Aisha. Mambo.
Poa, mambo.
Wewe.
Wewe.
Kwa napita mara moja kwa na mambo yake.
Haya, karibu.
Vipi zungu? Poa baadaye.
Haya, karibu.
Haya.
Vipi kwani mbona siwaelewi wewe na yule? Kuna kitu gani kinachoendelea?
Hakuna hata kinachoendelea.
Sawa, kama kujificha. Jana sija kuona kabisa maeneo haya, sijui ulikwenda wapi.
Nilikuwepo ila kuna sehemu nilienda kidogo. Vipi lakini?
Safi.
Mambo anasemaje Zungufya?
Mambo yanaenda hivyo hivyo mdogo mdogo.
Zungufya, sasa hivi umependeza, umenenepa, shavu pia linatoka, unapendeza vibaya mno. Au ni huyo dada yako kutoka huko mjini? Vishemeji shemeji vinakupa hela?
Hapana, hayo ni mafikirio yako tu.
Eti ni mafikiri yangu, hamna Zungufya. Dada yako tangu aje hapa kijijini anawaka kama moto wa kifuu usiozimika.
Mbona dadangu hayuko hivyo ambavyo wewe unamfikiria? Yaani yuko tofauti na wewe unavyomfikiria.
Sasa hivi imefikia tu mpaka anamrubuni na dadangu Teddy pia naye kama anaanza kuchanganyikiwa kwa ajili ya dada yako. Yaani hata sielewi mwana.
Hayo mimi ni mafikirio yako tu. Na kuhusu dada yangu, toka aje hapa kijijini sijamuona na utofauti wowote, afu ametulia, hana tabu na mtu.
Zungusha, ninachokuambia nina uhakika nacho. Ila mwambie dada yako atulie. Hapa kijijini atapata funzo. Zungusha, mimi sina mengi. Kikubwa ni hicho tu Zungusha nilichotaka kukuambia. Wala sina kingine. Mimi acha niwahi nyumbani kupika.
Sawa.
Yes.
Bema mkuu.
Ah, kiabu. Haya, safari yako lini mwana? Maana nyie mna vificho nyie.
Nasubiri kesho nifue. Kesho kutwa niwaage marafiki zangu wote. Yaani nataka niondoke nimwage kila mtu.
Ndio waambie.
Alafu ndo niondoke. Sio tena mwanao mimi.
Mimi wala sina neno na wewe. Kwa sababu mjini huko mwanangu. Wamjua Aisha?
Namjua.
Aisha wamjua vizuri?
Namjua vizuri.
Aisha ukaenda mjini hapa, mtoto mstaarabu. Alivyoenda kila mtu alikuwa ampenda yule binti. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nimuoze mwanangu. Lakini sasa hivi umemwona alivyorudi? Umemwona alivyorudi?
Nimemuona.
Sasa ndo nakwambia mwanangu. Mkenda mjini mwende vizuri, maana mwenda kichwa chini mtasema ni mabi harusi, lakini mkirudi mmekuwa mmechezwa ngoma ya kiunyago.
Mamdogo na mimi pia jamani.
Ndo nakwambia
kila mtu na akili yake mamdogo. So kwa sababu Aisha kafanya na mimi nifanye hivyo hivyo, hamna.
Ndo nakwambia mwanangu, nakwambia maana mimi hapa dada yangu hakuniambia kama wewe enda wapi. Kama ingekuwa ni hilo la kwenda mjini, nafikiri mimi ningemkubalia kufanya kazi za ndani.
Lakini mamdogo, mimi huko siendi kufanya alichokuwa anafanya Aisha.
Ndo nakwambia bora tungelima hapa matembele hapa hapa kijijini kwetu mwanangu, ukakaa mpaka ukapata mchumba ukaolewa.
Mama jamani, na nyie mshazoea ni mambo ya kizamani zamani ndio mlokuwa nayo nyie. Kwa hiyo sote tukae hapa kijijini, mama yupo, mama mdogo upo, sijui baba yupo, na mimi pia nikae hapa.
Ndio mkirudi amrudi na tabia njema, mwatuvurugia kijiji chetu, yaani stahili na mila zote mwaziharibu.
Rafiki yangu Teddy, nimekuita leo. Mwenzako nina matatizo.
Tatizo gani?
Teddy, nimechoka kusema vibaya. Mtu wa kwanza kunizungumzia vibaya ni wewe, sio kunizungumzia kuniambia. Watu mtaani wananisema vibaya. Nimechoka kuhusu wanaume hapa mtaani. Yaani hata sijui niwafanye nini. Nimechoka na kukwambia. Sasa nimekuita hapa, naomba unishauri rafiki yangu, maana wewe ndo rafiki yangu. Nifanyaje kuhusu wanaume hapa mtaani? Maana maneno yamekuwa mengi, yamechafua.
Mimi nitakusaidia shauri. Hawa wanaume hapa kijijini wafanye kitu hichi kimoja.
Kitu gani?
Nitakwambia hicho kitu cha kuwafanyia, hawatakusumbua tena.
Niambie.
Yaani hicho kitu ni babu kubwa. Nitakuja jioni, nitakuja kukuambia. Sasa hivi nina mambo mengi nyumbani ya kufanya. Acha niende, ila jioni baadaye nitakuja nikwambie hicho kitu cha kuwafanyia.
Haya basi mimi nasubiri hiyo jioni kwa hamu, maana nimechoka na kusubiri.
Mambo. Wapi unaelekea wapi?
Naelekea hapo kwa rafiki yangu.
Ah, kwa kina Teddy hapo kwao? Ah, sasa samahani, ingawa huenda unaweza ukanichoka au ukaniona sio muelewa, kwa sababu sina muda maalum wa kupata kwa kuwepo kuongea na wewe. Najikuta tunakutana naye ghafla, na wakati mwingine pia nahisi Mwenyezi Mungu anasikia kilio changu. Nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani namaanisha kwamba sijajua unanifikiriaje, au unanionaje, au sina vigezo, sitaki kuwa na mtoto mzuri kama wewe, maana huenda ikawa hali yangu iko tofauti na watu ambao nimewazoea huko. Na lengo langu Aisha, nahitaji uwe mke wangu.
Oza, jibu lako lipo na nimeshaliandaa, ila naomba uje nyumbani tarehe 31 mwisho wa mwezi huu.
Unasema?
Njoo nyumbani tarehe 31 mwisho wa mwezi huu, utapata maelekezo yote.
Sitaki kuamini hisia zangu kusema kwamba nije nyumbani kujitambulisha, nije nyumbani nionekane na mimi, maana hapa lazima uniambie ili masi unajua kwa wako yale lazima.
Unataka nini kwani?
Sasa haina shida.
Samahani Aisha kwa kula muda wako. Ila kuna kitu nataka tuzungumze. Unajua Aisha, hii bahati uliopata kwangu huwezi kuipata sehemu nyingine. Unajua Aisha, nimekuwa nikikusubiria kwa muda mrefu sana ili uweze kunipatia majibu. Lakini tumekuwa na muda mfupi sana wa kuonana mimi na wewe. Unajua sisi wanaume hapa kijijini tuko wengi na kila mmoja anaongea maneno ya kufanana kukuhusu. Lakini mimi nataka nifanye kitu cha serious kabisa. Ila huwezi kujua ni nani atadhihirisha maneno anayozungumza kwako. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nichukue muda wako leo unipe jibu langu.
Dogo, jibu lako lipo, nimeshaliandaa. Ila sasa naomba uje nyumbani tarehe 31 mwisho wa mwezi huu.
Sasa Aisha, tarehe 31 ya mwezi huu, yani bado unaniacha njia panda, yani sijakuelewa vizuri. Kwa hiyo nikija mimi nakuja kujaje yani?
Kwani shida yako sijibu? Njoo nyumbani tarehe 31.
Tarehe 31 hiyo. Aisha, tarehe 31 yani hiyo. Kama naenda kudraw pesa vile mwisho wa mwezi mshahara umeingia. Wote wamepigwa chini, kabakishwa Dobi peke yake. Mimi ndio Dobi.
Ala binti za siku vipi maisha hayo, yani mpaka nachubuka magoti ya moyo ufikiri jinsi nitakavyopata jibu kutoka kwako.
Salama. Nzuri. Pole.
Lini utanipa jibu nifurahie roho yangu nakonda? Maana mimi nategemea sasa urithi, maana kabla ya maana mchuzi wa mbo na wenyewe ungali moto. Nipe jibu mimi nifurahi.
Babu, nikwambie kitu. Naomba tarehe 31 mwisho wa mwezi huu uje nyumbani.
Tarehe 31 mwezi huu. Asante. Tapata mama. Asante Lazizi. Mungu akubariki.
Utapata maelekezo yote.
Kila kitu. Nije na mshenga kabisa.
Wewe ndio ndio.
Kabisa. Bwana wewe. Sasa umeniambia nije mwisho wa mwezi. Mwezi huu mwisho wa mwezi huu. Basi mimi nakuja na mshenga wangu kabisa. Sawa hivi? Hoza. Hoza.
Mzee Kifaru.
Hebu njoo mara moja.
Mzee subiri nakuja bwana mzee bwana.
Hapa anafanya hima.
Kuna nini kwani huko?
Ninataka kutoka mimi.
Mimi mwenyewe pia nataka kutoka mzee wangu.
Waenda wapi? Na mji nao unabaki na nani hapa? Naona umeulamba, sijui unakwenda na kanzu. Kwenda oa.
Na wewe hiyo suti ulovaa?
Mimi nina safari muhimu.
Hata mimi pia na safari muhimu mzee wangu.
Sasa safari yako ahirisha, wacha mimi nitoke kwanza. Angalia nyumba.
Mzee Kifaru, ahadi yako ulikuwa ukinisumbua. Nadhani muda sio mrefu naenda kutimia. Kwa hiyo leo ni lazima nitoke.
Kwanza nakwambia utabakia. La kama ubakie basi nenda uwahi kurudi hapa. Sio uende uzame huko moja kwa moja. Nitoke safari zangu nikute hapa hakuna chakula hapa.
Sasa mzee wangu, kila siku Mungu unanipigia kelele. Leo naenda kuhitimisha jambo langu ambalo mwenyewe ni
Mbona tangu jana hujasema?
dharura.
Dharura wakati tuko pamoja hapa.
Wewe toka na mimi natoka.
Na mimi kama unatoka na mimi natoka, ila utoke urudi mapema kutoka kwako, urudi mapema. La sivyo patachimbika.
Sawa.
Kwa hiyo mimi natoka na wewe nenda. Tukutane mapema haraka sana.
Tena hiyo njia pia sipiti, mimi mwenyewe naenda na njia hii. Kila mtu aende njia yake.
Nenda.
Maana msio na tabu wewe.
Nenda.
Mzee vipi bwana? Ah. Mimi nishakuwa pombe sina mtoto huku.
Na nini mpaka mimi nikae?
Wewe kuwa na subira. Kwa kiti naomba ukae. Panga ndani. Mlango mlango na shamba.
Hebu subiria nikwambie kitu kimoja. Humu ndani kuni zimeisha. Natoka hapa nielekee shamba niende kukata kuni alafu unaniambia nisiende.
Zunguke mdogo wangu.
Tutapikana nini humu ndani?
Naomba nisikilize. Rudisha panga ndani. Nachukue kiti ukae hapa, mimi dada yako nakuomba.
Yaani unashindwa hata kukuelewa. Shindwa hata kukuelewa. Kuna kitu gani?
Sio muelewa mdogo wangu, nimekwambia kuwa na subira. Utajua tu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Mambo vipi?
Sawa.
Umekufa vipi?
Karibu kae. Karibu dada. Poa. Karibu kae.
Aisha.
Poa. Mama. Poa.
Sasa hizi jamani.
Habari zenu jamani? Wazima. Nzuri, karibu. Nzuri.
Babu sawa.
Sawa.
Shikamoo.
Rafiki yangu Teddy, naomba uongee.
Jamani, tunashukuru sana kuitikia wito wetu. Tumewaita hapa kwa ajili ya kutakasa jina la rafiki yangu Aisha. Maana hapa kijijini kila mtu Aisha malaya, Aisha hivi, kila mtu anamuita Aisha, imekuwa ni fujo juu ya fujo juu ya Aisha. Kwa mfano, wewe babu na mjukuu wako, kila mtu anamtongoza Aisha.
Hivi wewe bwana, mipango yako ndio hii. Mimi ukaa wewe tukazungumza vizuri, utafute mke, kumbe uende kutafuta mwanamke ambaye mimi ninaye. Kwa nini una tabia hiyo? Mdogo wangu mimi nakupa pesa unataka kufanya maneno, kumbe unafanya kutapata pesa. Sasa unaona mambo kama haya yanatokea.
Babu. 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 Babu.
Wewe. Mambo yako na dada yangu usimhusishe kabisa, nakwambia. Usimhusishe kabisa. Ondokeni.
Wewe.
Ondokeni.
Nilikwambia kuna kitu sikielewi, hakiko sawa.
Ondokeni. Sitaki kuwaona hapa kabisa, ondokeni.